Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imetangaza bei mpya za mafuta ya petroli pamoja na diesel katika maeneo mbalimbali kote nchini. Bei hizi zitaanza kutumika kuanzia siku ya Jumatano ya tarehe 5 mwezi Julai mwaka 2023 kuanzia saa 6 na dakika 1 usiku. Bei za rejareja za mafuta ya petroli na diesel yaliyopokelewa kupitia bandari ya Dar es Salaam zimeshuka kwa shilingi takriban 137 kwa lita na shilingi 118 kwa lita mtawalia, ukilinganisha na bei za toleo la tarehe 7 mwezi Juni mwaka 2023. Pia bei za rejareja ya mafuta ya taa kwa mwezi Julai itaendelea kuwa ni ile ile kutokana na kwamba hakuna shehena mpya ya mafuta ya taa ambayo imepokelewa katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa mikoa ya kaskazini, yaani Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara, bei ya rejareja ya mafuta ya petroli imeshuka kwa shilingi 188 kwa lita, wakati bei ya mafuta ya diesel imeongezeka kwa shilingi 58 kwa lita ukilinganisha na bei zilizotolewa katika toleo la tarehe 7 ya mwezi Juni mwaka 2023. Bei ya kikomo katika mkoa wa Dar es Salaam ni shilingi 2736 kwa mafuta ya petroli na shilingi 2544 kwa mafuta ya diesel, huku mkoani Arusha bei ya mafuta ya petroli ikiwa ni shilingi 2881 na shilingi 2816 kwa mafuta ya diesel. Mkoani Mwanza bei ya mafuta ya petroli ni shilingi 2806, lakini pia bei ya mafuta ya diesel ni shilingi 2994, huku mkoani Morogoro bei ya mafuta ya petroli ikiwa ni shilingi 2761, lakini pia bei ya mafuta ya diesel ni shilingi 2669. Mkoani Dodoma bei ya mafuta ya petroli ni shilingi 2795, huku bei ya mafuta ya diesel ikiwa ni shilingi 2603. Lakini pia EWURA wanaendelea kwa kusema kwamba mwongozo zaidi wa mabadiliko ya bei unapatikana katika tovuti pamoja na kurasa za mitandao ya kijamii ya EWURA, na mabadiliko haya ya bei yanachangiwa na kubadilika kwa bei za mafuta katika soko la dunia, gharama za uzalishaji na thamani ya shilingi dhidi ya dola. Hata hivyo, kampuni za mafuta ziko huru kuuza mafuta ya petroli na diesel kwa bei ya ushindani, ili mradi tu bei hizo zisivuke bei ya ukomo au zisishuke chini ya bei iliyoruhusiwa. Vilevile, vituo vyote vya mafuta vinatakiwa kuchapisha bei za bidhaa za mafuta katika mabango yanayoonekana bayana yakionyesha bei ya mafuta, punguzo, vivutio vya biashara au promosheni zinazotolewa na kituo husika. Taarifa hii imetoka moja kwa moja kutoka kwa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati pamoja na Maji, yaani EWURA. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, yaani Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube, lakini pia usisahau kushare, kusubscribe pamoja na kucomment.